Wananchi wa wilaya ya Korogwe wametakiwa kupambana na kuzuia rushwa kwa kushirikiana na wadau ili kuiletea maendeleo wilaya ya Korogwe na Tanzania kwa ujumla. Akizungumza na Manjama TV, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe Raymond Katima amesema ili kuzuia pamoja na kupambana na rushwa ni lazima ushirikiano uwepo baina ya wadau.
Au viashiria ambavyo vinapelekea rushwa, wanavijadili na kutafuta mbinu ni namna gani sasa tuvizuie hivi viashiria visipelekee rushwa. Kwa hiyo katika kutekeleza hii program tunaainisha wadau, na programu hii imeelekeza kwamba lazima tufike katika kila kata, kwa maana ya kuainisha wadau walioko kwenye kila kata, na wadau hawa ni wadau watoa huduma na wale wanaonufaika na huduma, huduma zote zilizopo katika eneo. Kama ni
Aidha, kamanda huyo wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe amezungumzia zoezi maalum la TAKUKURU Rafiki pamoja na upande wa miradi ambayo haijakamilika.
aone kwamba kupambana na rushwa ni jukumu lake. Na hivi sasa kwa maelekezo ya mkurugenzi mkuu na serikali kwa ujumla, tuna mkakati unaoitwa TAKUKURU Rafiki, na malengo ya hii program ya TAKUKURU Rafiki ni kuwaleta wadau pamoja kuzuia rushwa. Kuwaleta wadau pamoja kuzuia rushwa kwa namna gani? TAKUKURU kwa kushirikiana na wadau wanaibua kero au viashiria ambavyo vinapelekea rushwa, wanavijadili na kutafuta mbinu ni namna gani sasa tuvi.
Naomi Frederick ni mkuu wa dawati la elimu kwa umma upande wa TAKUKURU wilaya ya Korogwe amesema kuwa dawati hilo litaendelea kutoa elimu kwa jamii.
Madhara yake, sababu za kuwepo kwa vitendo vya rushwa na nini sasa wanatakiwa kufanya kwa lengo la kuhakikisha tatizo la rushwa linatokomea nchini. Na katika uelimishaji huu tunaendelea kutoa elimu kupitia mikutano ya hadhara, kwa wananchi na wadau mbalimbali, tunatoa semina, tuna vilabu vya wapinga rushwa mashuleni, ambapo siku si nyingi wiki iliyopita katika kuimarisha uelimishaji huu tumetoa semina kwa walimu walezi wa klabu ili watekeleze majukumu yao kwa dhati na ufanisi ili kuwajenga vijana ambao watakuwa wana maadili, wanaochukia rushwa na hatimaye kujenga taifa la kesho lenye maendeleo endelevu na linalojali haki za binadamu. Pia vile vile tunategemea kutoa habari mbalimbali kama success story. Maana kile tunachokuwa tunakifanya tukikirejesha kwa wananchi, basi nao wanahamasika katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaridhika kwamba jitihada zinazofanywa na wao kushirikiana na sisi basi zinaleta matunda.